Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Ifanya ya kuwahudumia Watanzania, lakini haswa kutuhudumia sisi wananchi wa jimbo la Korogwe Vijijini, lakini wananchi wa kata ya Mgwashi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema jana nikisema nizungumze au niorodheshe shughuli ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya kwenye wilaya yetu, muda hautoshi, nitaharibu mkutano wako na nitatumia muda wote wa mkutano wako. Lakini kiukweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Hapa ulipo leo ni shule ya sekondari ya Mgwashi, shule mpya ambayo haikuwepo kipindi chote. Kwa mara ya kwanza chini ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan tumepata shule hii kwa fedha nyingi sana, zaidi ya milioni 400. Mheshimiwa Rais hakuishia kwenye miundombinu ya awali ambayo ilikuwa imeanza kwenye shule hii. Tunapozungumza sasa kuna fedha kwa ajili ya nyumba za walimu na miundombinu mingine, kazi ya ujenzi inaendelea. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini sio hilo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunakuja tunapita barabara ya kutoka kwa Mkuzu pale, inaonekana kama barabara mbovu mbovu yenye changamoto kidogo, lakini nataka nikutaarifu kwamba hapo nyuma hali ilikuwa mbaya. Ile daraja tuliovuka pale liliharibika zaidi ya mwaka, tulikuwa hatupiti pale na magari. Mheshimiwa Rais alitupa fedha tukajenga upya daraja lile, na tumejenga mita 100 za zege, na kwenye bajeti inayotekelezwa sasa kuna fedha kwa ajili ya mita nyingine 130 za zege, kwa sababu tumebakisha kipande cha mita 225 kufika pale juu tunapoachana barabara ya kutoka Dindira. Fedha Mheshimiwa Rais alishatoa, mkandarasi alishapatikana, ana barabara nyingine ya kutoka Bungu kwenda Ngulu na barabara nyingine ya kule Makuyuni kwenda sokoni na kwenda Kongo. Akimaliza kazi eneo hilo, mkandarasi atakuja eneo hili kwa ajili ya kuongeza eneo la zege kwenye ule mteremko mkali ambao tuliteremka, lakini pia kuna fedha kwa ajili ya kuchonga hiyo barabara yote kutoka pale darajani mpaka kuja kuunganisha ile eneo pale kwa Kibomo na kukutana na barabara ya kuja huku Mgwashi. Mgwashi oye! Mgwashi oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Mgwashi kwa miaka yote haikuwa na huduma ya maji safi na salama. Dr. Samia ametupa milioni 502, tulijenga mradi wa maji mkubwa kwenye kata ya Mgwashi, na wananchi wa Mgwashi kwa sasa wanapata maji ni safi na salama bombani. Changamoto tulionayo ni ndogo tu kwenye eneo la kitongoji cha Mgambo, kwa sababu kiko juu kidogo, maji hayafiki kwenye eneo lile, na wananchi wa eneo lile wamekuwa na uchungu na jambo hilo, na kwa bahati mbaya hata mwaka jana walichagua mwenyekiti wa kitongoji wa upinzani, lakini wana changamoto ya maji kwenye eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, wananchi wa Mgwashi walianza muda mrefu kujenga zahanati ya kwao. Maana kata hii na vijiji vitatu. Zahanati kwenye kijiji kimoja tu cha kwa Kibondo, lakini kijiji cha Mgwashi na Msasa havina zahanati. Msasa wameanza juzi na tumewaunga mkono, mimi nimewapa juzi tofali 3,000 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa zahanati yao. Lakini hapa Mgwashi walianza muda mrefu kujenga zahanati. Zahanati yetu tulijenga kwa kushirikiana sisi na wao, tukafika hatua ya kumaliza boma na kulipaua. Dr. Samia Suluhu Hassan akatupa shilingi milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha kazi ile ya zahanati. Kwa bahati mbaya sana fedha ile ilikuja, lakini haikufanya vizuri kazi iliyotakiwa, na yale matokeo ambayo wananchi wa Mgwashi walitarajia kuyaona kwenye zahanati ile bado hawajaona mpaka sasa, na bado wana maumivu na jambo hili. Ni tunaamini kupitia ziara yako, tunaamini kupitia ziara yako, na tunaamini kupitia maelekezo yako, kupitia usimamizi wako, angalau utatusaidia tusogee hatua nyingine mbele kwenye kutatua changamoto za watu wa Mgwashi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi watu wa Korogwe tuna imani kubwa sana na Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kipekee tuna imani kubwa sana na uongozi wako wewe kama mwenyekiti wetu wa mkoa, tangu umechukua dhamana ya kutuongoza kwenye mkoa wetu wa Tanga. Na ili kudhihirisha kwamba sisi watu wa Korogwe tuna imani kubwa na uongozi wako, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa ridhaa yako nile muda wako kidogo nikuletee, kuna ndugu zangu wachache wanataka kusema na wewe, waseme maneno mawili matatu na wewe uwasikie na uyapokee, uone namna gani ya kushirikiana nao kwenye mambo yao. Niombe wale ndugu zangu waje huku. Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Mwenyekiti wa kijiji yuko?